Pengine nini ambacho unataka kumshauri Oppa Clement ambapo ameenda huko kwenye kucheza katika changamoto mpya kabisa?
Bahati nzuri wakati anatoka nimeongea naye kirefu sana, nikimwambia kwamba sasa hivi wewe ni mchezaji mkubwa, mchezaji mkubwa anakutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo umepata changamoto ndani ya Simba, unatoka ndani ya Simba ukatengeneza ufalme sehemu nyingine. Ni gharama kidogo kufanya hilo, lakini tulimwambia na akaelewa. Kwa hiyo ameenda kule akiwa anajua kabisa anaenda kama underdog, lakini kwa ajili ya kuwakilisha nchi na kuwakilisha Simba.
Pengine wewe sasa tangu ulivyoanza kufundisha timu za wanawake, ni wachezaji gani ambao umekuwa ukiwahusudu sana katika ufundishaji wako?
Au bahati nzuri ukiangalia crew ya wachezaji wote wanaocheza ligi, unakuta wengi ni preparation ya kwangu mimi mwenyewe, kwa sababu by then nilikuwa na clinic za Airtel, nilikuwa na clinic za Copa Coca-Cola. Kwa hiyo unakuta walikuwa wadogo kweli, lakini sasa hivi wamekuwa wakubwa. Lakini kuna wachezaji ambao unaona tangu wadogo ulikuwa ukimwambia anaelewa. Huyo mfano wake Oppa. Oppa mimi nilimuomba kwa babake kabisa, kadogo kabisa kwa sekondari, nimuomba kwa babake kabisa, na bahati nzuri Oppa babake mimi nilicheza naye mpira. Kwa hiyo naambia huyu mtoto wa kike anaweza, nikamwambia anaweza. Nikawa naingia naye Oppa camp wakati yeye bado mdogo, hastahili kuwa camp. Kuna mtoto mwingine anaitwa Singano Juliet.
Juliet Singano.
Yeah. Ambaye sasa hivi of course naye ni mchezaji mkubwa. Nao ndio hivyo nikakuta kako mtaani tukanacheza na boys, nikamwambia njoo. Nikawa nakaingiza camp wakati kenye hakapo kwenye program kwamba nilikuwa nataka wakue.